Kitunguu saumu ni jamii ya vitunguu ambavyo hutumika kama kiungo cha chakula. Pia kutokana na wingi wa virutubisho vyake muhimu kwa afya ya binadamu, kimekuwa kikitumiwa kama tiba ya matatizo kadhaa ya kiafya. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa kitunguu saumu ni msaada hasa kwa watu wenye matatizo ya moyo na mfumo wa damu kwa ujumla. Kula punje mbili za kitunguu saumu kila siku kwa muda wa wiki 8 mpaka wiki 12, tafiti mbalimbali zimeonyesha kinasaidia kushusha shinikizo la damu. Ripoti mbalimbali za utafiti zimethibitisha uwezo wa kitunguu saumu kina uwezo wa kushusha presha kwa milimita 6.7 namba ya juu na kwa milimita 4.8 namba ya chini. Allicin ni moja kati ya virutubisho vingi muhimu vinavyopatikana kwenye kitunguu saumu. Kirutubisho hiki tafiti zimeonyesha kuwa kina msaada mkubwa katika kushusha shinikizo la damu kwa sababu kirutubisho cha allicin kinadhibiti uzalishaji wa homoni ya angiotensin 2. Angiotensin 2 ni moja kati ya homoni zinazotumiwa na mwili kudhibiti kiwango cha shinikizo la damu mwilini. Uzalishaji wa homoni hiyo husababisha kuongezeka kwa shinikizo la damu inapotokea presha ya damu imeshuka. Inapotokea hitilafu mwilini, homoni hiyo huzalishwa bila udhibiti na kusababisha shinikizo la damu kupanda kuliko kawaida. Kirutubisho cha allicin kwenye kitunguu saumu kimeonekana kuwa na uwezo wa kudhibiti uzalishaji wa homoni ya angiotensin 2 na kusababisha kushusha presha ya damu. Pia kirutubisho cha allicin kimeonekana kuchochea uzalishaji wa kampaundi za nitric oxide na hydrogen sulfide mwilini ambazo nazo huchangia kwenye udhibiti wa shinikizo la damu mwilini. Pia uwepo wa virutubisho vingine kama vile viondoa sumu na vidhibiti vichocheo vya magonjwa vina msaada mkubwa wa kudhibiti shinikizo la damu mwilini na kumkinga mtu kupata matatizo ya moyo. Tahadhari inapaswa kuchukuliwa kwa watu ambao wapo kwenye matumizi ya dawa za kushusha presha. Kama unatumia dawa za kushusha presha na ukatumia kitunguu saumu, kuna uwezekano presha yako ikashuka sana kuliko kawaida na kuhatarisha afya yako. Kama upo kwenye matumizi ya dawa au uangalizi wa daktari, na kama una matatizo mengine ya kiafya yanayoambatana na shinikizo la damu, ni muhimu kumuona daktari kwanza kabla ya kuamua kutumia kitunguu saumu. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.